Ni Harmonize ama Diamondplatnumz ambaye ameweza kufungua vizuri mwaka 2021. Hizi ni comments ambazo zimekuwa zikitokea kwenye mitandao ya kijamii and of course nafahamu kwa sasa Harmonize pamoja na Diamondplatnumz ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Facebook, Instagram na Twitter. So tunafahamu ngoma ya Harmonize ambayo imesimama kama Wapo na inafanya vizuri sana kwa saizi, iko bana YouTube huko trending, lakini kichekesho ambacho kipo ni kwamba tayari Lavalava pamoja na Diamondplatnumz wameshamtoa Harmonize namba moja, na sasa Lavalava pamoja na Diamondplatnumz ndio wako namba moja kwenye YouTube trending za Tanzania na nyimbo yao ya Bado Sana. So nyimbo ambazo zimeongozana hapa ni nyimbo tatu za wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, na ndio maana swali langu la msingi lilikuwa ni kwamba ni msanii gani ambaye ameweza kufungua mwaka 2021 vizuri kati ya Diamondplatnumz pamoja na Harmonize. Harmonize aliweza kukaa kwa siku moja hapo kwenye namba moja YouTube trending hapa nchini Tanzania, lakini Diamond pamoja na Lavalava na nyimbo yao ya Bado Sana wakaweza kuachia video yao na yenyewe imegonga views wa kutosha kama 560,000 kitu hivi, na ikaenda kukaa pale kwenye YouTube trending ikiwa namba moja. So namba moja yuko Lavalava pamoja na Diamondplatnumz, namba mbili yuko Harmonize akiwa na nyimbo yake ya Wapo, lakini namba tatu yupo Kigogo Alikiba, namba nne pia yuko Darasa pamoja na Alikiba. Swali langu la msingi linabaki pale pale, ni nani ambaye ameweza kuanza mwaka vizuri kati ya Harmonize pamoja na Diamondplatnumz? Nikwambie tu kwamba kumekuwa kuna stories nyingi sana ambazo zinawahusu hawa washikaji wawili. Hapa tunamzungumzia Harmonize pamoja na Diamondplatnumz. Harmonize bwana amekuwa ni msanii ambaye inaonekana anatumia sana upepo ule ambao umekuwa ukiendelea, na Diamondplatnumz pia amekuwa akiendelea kukaza pale pale kwenye kamba, au sio? Tumefuatilia vizuri interview ambayo ameweza kuifanya meneja wa Diamondplatnumz ambaye anafahamika kama Babu Tale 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 ambaye kwa sasa ni mbunge bwana huko Morogoro vijijini. So ameweza kuzungumza mambo mengi sana na akasema kwamba sio vibaya kwa mtoto kumuiga baba. Sasa hapa alikuwa anamzungumzia nani? Alikuwa anamzungumzia Harmonize pamoja na Diamondplatnumz, na akaweza kutoa tu neno moja ambalo lilikuwa neno kubwa sana, akawaambia watu kwamba kama na wewe unaweza ukaiga kama kile ambacho anakifanya Harmonize, basi fanya, alafu tuone utafika wapi. Narudia tena, swali langu la msingi linabaki pale pale. Mwaka 2021 tukiwa bado kabisa tumeuanza mwezi wa kwanza na siku ndo bado zinasogea taratibu kabisa, ni nani ambaye ameuanza huu mwaka akiwa anafanya vizuri? Harmonize imeonekana yuko na mapicha picha akiwa na Burna Boy, Wizkid, unaelewa, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana huko Nigeria, na ameweza kuonekana ni msanii ambaye atakuja na kolabo kubwa sana hivi karibuni. Na pia kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameweza kuonekana ni kama anatafuta mrembo wa kike wa kufanya naye nyimbo pamoja na yeye, nyimbo ambayo tayari ameshaiandika na kuingiza vocal studio na vitu kama hivyo. Na tumeona posti ambayo ameweza kuiposti ya mrembo mmoja ambaye ana sauti fulani hivi, na akaweza kuwaomba watu waweze kumtagi ili aweze kumpata na kufanya naye kazi. Lakini kwa Diamondplatnumz bwana, imekuwa design kama tofauti fulani hivi, kwa sababu yeye amemaliza kupiga show ya Dodoma, na baada ya kupiga show ya Dodoma sasa tunafikiri kwamba tunarudi Dar es Salaam, na tunaporudi Dar es Salaam hatujui mipango yake, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana hatujaona posti zozote zaidi ya posti za show na vitu kama hivyo. Mambo yamekuwa mazuri sana kwa sababu ameweza kufanya show nzuri sana Dodoma. Show iliweza kuwa kali kwa sababu ilikuwa na mvua, na yeye akasema aliweza kufanya performance ambayo pia hakutegemea. Kwa hiyo tunataka tufahamu kwa yeye ambaye umekuwa ukifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, rumors ambayo inamuandama kwa sasa Diamondplatnumz ni kuweza kushindwa kumhudumia baba yake, na hizi zimesambaa kwa sababu kuna interviews ambazo watu wamefanya na inaonekana wazi kabisa ni wazi baba yake na Diamondplatnumz amekuwa na matatizo ya hapa na pale. Na pia kama unakumbuka story ambayo tulikusogezea hapa hapa Eze Bongo Touch ilikuwa inahusiana na ile comment ambayo aliweza kuicomment Mama Dangote, Mama Nasibu Abduli, ambaye aliweza kusema kwamba design kama Diamondplatnumz wanamuandama sana wakati mzee Abduli ana watoto wawili akiwepo Queen Darleen pamoja na Diamondplatnumz. Kwa hiyo akawa amemwambia kwamba mnataka Diamond ambebe mgongoni. So hiyo ni moja kati ya story ambayo kwa sasa imekuwa ikimwandama sana Diamond Platnumz kwenye headline amekuwa akiongelewa sana kuweza kushindwa kumhudumia baba yake. Hatufahamu mambo mengi sana ikiwa anamhudumia au vipi, lakini kile ambacho kinaonekana mara sometimes mzee anakuwa design kama anapanda daladala za Manzese na vitu kama hivyo, na anatakiwa awe na ndinga hata ST hivi. So watu wamekuwa wakicomment sana, na kuna Watanzania wanasema kwamba wako tayari bwana kuweza kumchangia mzee Abduli. So hizi ni rumors ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na pia ni kama inamla hivi Diamond Platnumz kwa mashabiki zake, kwa sababu design kama anapoteza mashabiki hivi, kwa sababu wanakuwa wanazungumza sana kwa ubaya. So ni kitu kikubwa pia, lakini kitu ambacho kimemzidi kumpa tunasema kama ni chura anapigwa teke, kwa sababu watu wanazidi kumzungumzia sana Diamond Platnumz. Tuna wasanii wawili tu ambao tumewaweka hapa katikati, watatu ni Alikiba ambaye tunamuona ni kama vile msanii fulani hivi anafanya alafu anarudi nyuma, anakuja anakataa. So mashabiki pia wamekuwa wakizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Alikiba anafanya kazi. So Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, ukiniambia hapo chini kwenye sehemu ya comment ni msanii gani ambaye unahisi kati ya hao wawili ameuanza mwaka wake vizuri, utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia ni mambo gani ambayo unatamani kuyaona mwaka 2021 kupitia wasanii hao wawili ambao wanafanya vizuri sana, Diamond Platnumz, Harmonize, Konde Boy kutoka
Mimi niko kinara, ni msanii pekee ambaye sivuti sigara, na kwenye mziki tena niko imara. Sole ndugu yangu, sijatoka na sara. Ona ninachanganyikiwa nikiwaona watoto wa Dodoma, acha nilie mkisi stejini, kuna mwingine pale yupo amenona, nikimwona roho yangu inatamani kugoma, ila na hofu kama ni mchunge asijakawa ni mtoto wa mbunge. Mtoto Dodoma umeumoka umbika, eh. Shavu dodo mwenzako namalizika, eh. Asema tunakesha hata mvua ikinyesha, show ya Wasafi sisi wala tuna pressure. Nimekuja na dereva gari kaendesha, nimekuja stejini sasa ninawachezesha. Acha fujo mwana, umevuta bangi, mbona unatusumbua? Kama una shida ya pesa nitakupa, utachukua. Sema na oh my God, I know you changed my life in your eyes. God, I know you changed my life. Kukiwa na baridi na kuwa sina uchu. Jamani Wasafi, naogopa kumtongoza Zuchu. Taki hata sijui kama nitapona, maana ni vita kila nikiona wanawake wananikata kila kona, hata ni wasiba nikimfuata Tanasha Donna. Sema na oh my, nawaza sijui nina shida gani mimi, mbona sijamvisha pesa Faima kwa Vanessa na Rotimi, najiuliza why amenipiga chini au niweka.